Yaani vitu zingine nazioneanga huku kwa mitandao mimi mpaka nalia, najiuliza God why? Unaona mtu amevunjika mguu lakini anafanya kazi, anafanya kazi kama hajaumia mahali. Yaani huku Uarabuni ni wewe na tu Mungu wako, na ndio maana unasikianga it will be so hard for a rich to enter the kingdom of God. Sijui kama hiyo proverb hiyo nini inasemangwa hivyo ama inasemangwa aje. Niliachanga ikisema hivyo sijui hati a camel it will be so hard for a rich man to enter sijui whatever na camel sijui to enter the needle. Sikumbuki vizuri. Lakini mimi naambianga Mungu hata kama kuna Wakenya wenye wanakula mabaki hapa, wakumbuke the story of rich man and Lazarus. Na naambianga Hi guys, welcome back to the Ivano TV. So guys, leo nataka kuongelesha Wakenya wenye ambao wako karibu kumaliza contract. Wakati ambao unamalizia contract ama maybe unaenda kumaliza contract, boss wako atakuwa maybe kama ni watu wabaya, maybe ataanza vituko vituko, maybe akipoteza nini mapete zake anakwambia oh, we ulichukua pete yangu sijui nini, eh? That is kama haukuwa in good terms na wewe. So mimi leo niko hapa kuwachanua tafadhali, na as I always tell you my people, tafadhali, maombi is everything. Read your Bible and pray every day, hata kama hukubeba Bible. Ona, mimi naambianga Wakenya hivi, na je, mkitreat maombi ama Bible vile huwa mna treat simu zenu? Imagine ukikua hivyo. So guys, wakati ambao kuna Waarabu wabaya, although sio wote wabaya, lakini kuna Waarabu wabaya guys, eh? Mwarabu mwenye hata anaweza kukuwekea kitu. Unajua kuna wale Waarabu maybe vile ulianza contract mumekuwa kwa shida, mumekuwa kwa disagreement ukiwa na Mwarabu wako, unaona vitu kama hizo. So alafu kuna Waarabu wengine wakitaka kukufunga watakufunga haraka sana. So guys, please pay attention to me. Nipeeni masikio tu kidogo niwaelezee hili jambo. That is kama wewe ni mtu wa contract. Watu wa house to house wachana nao, watu wa nini runaways wachana na wao. Niko kwa watu wenye wako kwa contract. Guys, sisi tunakuanga na a lot of temptation mkituona hivyo. Kuna Mwarabu maybe utakuwa mnabishana mahali na yeye atakwambia na wewe nitakuonyesha siku ya kwenda nyumbani. Siku ambayo wewe umeenda ukanunua vitu zako, maybe ukaanza kupack, eh? Na maybe shetani na yeye anakuja anakutawala. Maybe wakati ambao ulipack bag zako wewe haukuambiwa kama ufunge hizo bag. Mwarabu wako maybe atakuwekea kitu hapo. Anaweza akakuwekea pesa, anaweza akakuwekea gold. Na wakati ambao unamalizia maybe umebakisha 2 months ama 1 month ama some weeks, Anakuja anaanza kukudanganyishia, oh, nimepoteza pesa, nimepoteza gold, eh? Na wewe unajua vizuri sana sio wewe ulichukua kabisa 100%. Kumbe maybe wewe, maybe ulitumwa supermarket, ama maybe mukaenda kwa Beti Mama, ama maybe mukaenda kwa shopping na Waiguru na watoto wakabaki kwa nyumba. Watoto vile walibaki kwa nyumba, kumbe waliambiwa chukua pesa fulani, chukua kiwango ya pesa fulani, uende ufiche kwa mfuko ya Kadama hapo ndani unini urwap na manguo. Hizi ni vitu zimekuwa zikihappen manzi, lakini sio Waarabu wote. Waarabu wengine ni wabaya sana, eh? Ndio maana mimi nawaambianga kila saa, wakati ambao umeenda ukanunua bag zako, uko karibu kutravel, wakati ambao umepack vitu zako, hakikisha hizo bags za noon, sijui utanunua wapi, supermarket ama wapi, zinakuanga na kufuli, utaweka tu pin, halafu ufunge bag zako. Kama umemaliza kupack bag zako na mahali ukaziweka, tafadhali zifunge, ziweke pin, zifunge, zilock.
Kwa sababu guys, wacheni niwaambie, hawa watu wanabadilikanga kama chameleon. Na mimi ndio niko hapa kuwachanua. Si hizi vitu tunaziona kwa TikTok. Vitu zingine tunaziona kwa TikTok. Imagine unapelekwa kwa ofisi, yani boss wako anasema, huu nimepoteza pesa mingi sana na mimi nashuku huyu Kadama. Anakurudisha kwa ofisi. Wakati ambao anakurudisha kwa ofisi, wewe unajua vizuri sana uko innocent. Wanaenda wanaamua kukusearch kwa bag zako, kwa mwili yako yote. Manzi, pesa zinapatikana ama maybe gold inapatikana kwa nguo zako. Na wewe uko very 100%. Yani Wakenya wanapitia. Na kama unafikiria wewe kuna Waarabu wengine sio wazuri, kama unafikiria nadanganya, sema hapa kwa comment section. Unajua mimi nimekuwa ama content creator and I normally do a Gulf content. Mnaonanga tu nikiwaekea hapa. Mnakumbuka story ya Beatrice Waruguru? Si muliona alikuwa amenyongwa na akapasuliwa na akatolewa viungo vya mwili, figo, macho. Si muliona hata huyu Kabibi. Kabibi si alienda Kenya juzi, si alikuwa ametolewa ulimi na figo? Si muliona video postmortem ikareveal Kabibi vile alikuwa ametolewa ulimi. Kwa hivyo mkiona vitu zingine nikifanyanga, mimi nakuanga nimefanya research. Mimi nakuanga nimefanya research na mimi niko na moderators wa Kenya wenye wananifanyia hii kazi. Sijui kama, hebu niwaonyeshe. Mimi si eti huwa naamka tu hivi naporomokwa, hapana. Mimi nafanya, msinionange hivyo guys. Acheni niwaonyeshe muone vile Kabibi alikuwa ametolewa ulimi. Alikuwa ametolewa ulimi na nini? Alikuwa ametolewa ulimi na viungo za mwili. Nitawaonyesha. So guys, mimi imagine kama wewe uwezi ukajiamini. Kama ukienda hivyo ukiendanisha na your shadow, huwa inafika mahali inapotea, ina disappear. Eh? Guys, hebu tukue very careful na Waarabu. Usitetee Waarabu useme ni wabaya. Siku za mwisho, kwanza ukiwaambia aurudi. My friend, wanaweza kukufanyia kitu mbaya sana. Na kama nimeongea vibaya naomba mnisamehe. Mimi hizi vitu ni vitu nimejionea na macho yangu na nikasema sitanyamaza, na nikijaribu kunyamaza kitu tu inanipush. You have to talk about this. You have to talk about this. I don't know why guys. Sijui ni kwa nini. Na kama nadanganya pia mseme. Kuna watu si nani? Kuna huyu mwanamke amefungiwa Saudi Arabia 10 good years. 10 good years. Hajawahi ongea na watu wao. Hajawahi lipwa mshahara. Na Mwarabu mwenyewe ukimuuliza anakwambia huyu Kadama yeye ndio anakataa kutuma pesa na anakataa kuongea na watu wao. We ulisikia wapi? Hata kama ni kurogwa, hiyo urogi haijafika Kenya. Yaani vitu zingine nazioneanga huku kwa mitandao mimi mpaka nalia, najiuliza God why? Unaona mtu amevunjika mguu lakini anafanya kazi. Anafanya kazi kama hajaumia mahali. Yaani huku Uarabuni ni wewe na tu Mungu wako. Na ndio maana unasikianga it will be so hard for a rich to enter the kingdom of God. Sijui kama hiyo proverb, hiyo nini inasemangwa hivyo ama inasemangwa aje. Niliachanga ikisema hivyo sijui hati a camel it will be so hard for a rich man to enter sijui whatever na camel sijui to enter the needle. Sikumbuki vizuri. Lakini mimi naambianga Mungu hata kama kuna Wakenya wenye wanakula mabaki hapa, wakumbuke the story of rich man and Lazarus. Na naambianga Wakenya, shida sio ya siku moja. Hata Mungu mwenyewe, and Jesus wept. Yesu kuna mahali ilifika akalia. Don't be afraid to cry. Lia. Ukisikia kulia ukiwa kwa Mwarabu, enda kwa choo ulie, halafu unawe uso. Because I know how our Kenyans are suffering in Gulf countries.
Unaweza ona mtu akipost kapicha pale TikTok, WhatsApp, Facebook, uone we huyu kweli alifika, ni kama hata anafanyanga kazi za ofisi huko majuu, lakini yale yote anapitia, only God knows. A lot, a lot guys. Na mimi aki mimi nasikianga vibaya, naona Wakenya, imagine Mkenya unatuma pesa yako Kenya, unapata hiyo pesa imetumika vibaya na mtu mwenye ulikuwa umemtrust, mtu kama mamako, mtu mwenye anajua yale mashida yenye unapitia Gulf. Yaani hata Wakenya sijui. Na ndio maana unaona Mkenya inafika mahali anakuwa na depression, anafika mahali unapata amejinyonga. Guys, I'm just speechless. Hata hiyo story wacheni tu tumalizie hapo. Nitawaambia mengi sana nikiwa in our country. Because right now, you know I'm not in my country. But nitaendelea tu na kuwachanua guys, msijali. I know our Kenyans in Lebanon, our Kenyans in Syria, our Kenyans in Iraq, and some in Saudi Arabia, they are going through the hell. May the Almighty Father remember them. May their dreams be fulfilled. May what they have been praying for be fulfilled in Jesus' name. Guys, Mungu ako na sababu. Mungu ako na sababu ya wewe kupitia hayo yenye unapitia. Ni kwa muda tu yatapita. Hata Mungu mwenyewe alitemptiwa mara nne. Hiyo ni kidogo tu jamani. Only 2 years. 2 years and you are done. It will be, guys, cheni tumalizie hapo, na in case you are new to our channel, kindly subscribe, like, share and turn on the notification bell. Kuna watu wenye wanani reach out wa kutoka Kenya wakinielezea situation zenye wako. Mungu awakumbuke mahali mko. Mungu awanyeshee mvua ya baraka, mvua ya amani. Ambao wamekosa chakula wako Kenya, wamekosa pa kulala. Because right now I know the situation in our country. May God see you through. May God fulfill your promises. Mungu ako na sababu. Watu wangu, Mungu ako na sababu. Ni kwa muda tu. Wale ambao mnapitia yale ambao mnapitia, na Mungu akawakumbuke. Cheni tumalizie hapo guys.